Habari ya wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media. Sasa kuhusiana na sakata la Shakahola, miili iliyofukuliwa imefika zaidi ya 200. Sasa ni kwamba idadi ya miili ya waliofukuliwa katika msitu wa Shakahola imefika 201 baada ya siku ya Jumamosi Mei 13 polisi kufukua miili mingine 22 huku kukiwa na hofu ya uwepo wa makaburi mengine, ambapo tovuti ya CTV News imeripoti. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la nchini humo, limesema watu waliotoweka wakihusishwa na mahubiri ya mchungaji Paul Mackenzie ni zaidi ya 600. Hivyo baadhi ya familia zimeingiwa na hofu kubwa wakihofia wapendwa wao huenda walishafariki dunia na kuzikwa. Hadi sasa mamia ya miili imetolewa kutoka kwenye makaburi ya halaiki yaliyopatikana katika eneo hilo la hekari 800 lililoko katika kaunti ya pwani ya Kilifi. Mackenzie ambaye alikamatwa mwezi uliopita bado yuko kizuizini. Polisi wanapanga kumshtaki kwa makosa yanayohusiana na ugaidi, ingawa anasema alishalifunga kanisa lake tangu mwaka 2019 na akahamia kwenye ukulima. Uchunguzi wa miili ya zaidi ya watu 100 wiki iliyopita ulionyesha waathiriwa walikufa kwa njaa, kunyongwa na kukosa hewa. Mackenzie, mkewe na washukiwa wengine 16 watafikishwa mahakamani mwishoni mwa mwezi huu. Polisi nchini Kenya wamekuwa wakiwahoji viongozi wengine wa dini ambao mafundisho yao yanaaminika kuwa ya upotoshaji na kinyume na haki za msingi za kibinadamu, akiwemo Yesu wa Tongareni ambaye huyo anasema yeye ni Yesu na watu wengine ambao wako nyuma yake amewapa majina ya watu walioko mbinguni kama Malaika Gabriel, Mariam ambaye ni mama yake na Yesu, lakini pia na watu kadha wa kadha, Malaika Gabriel, malaika wa amani, pamoja na Malaika Mikael, malaika wa vita na watu kadha wa kadha hivyo. Huko Kenya kuko hivyo. Pengine nini maoni yako kuhusiana na hili wewe mdau na mfuatiliaji wa Azam Media Channel? Tafadhali sana usisahau kusubscribe, like na comment ili kuendelea kukupa habari mbalimbali zinapoendelea kutufikia hapa kuhusiana na sakata hili. Je, hawa watu ambao wamefariki katika shamba hili na kuzikwa na wanaonekana kwamba Mackenzie ndiye ambaye anahusika, nini maoni yako? Tafadhali sana dondosha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.